A beast on these beats. Heartbreaker on the track.
Ochu Kibos na Kando Wi.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mkomi TZ ndani za Flava za Bongo. Leo hii uko na mimi mtangazaji wako Prince Edwin Milinga au kipenda niite mwana mfalme, au sio? Leo hii ndani ya Flava za Bongo ndani ya Mkomi TZ tumetembelewa na kijana ambaye anachipukia au anatokea katika mziki huu wa flavor za kibongo bongo, au sio? Niko na Ochu Kibos leo hii akija kutambulisha ngoma yake mpya. Lakini kabla sijamtambulisha, ngoja tupate break fupi afu zeni tutarudi afu tutakuja kumtambua Ochu Kibos ni nani. Utaweza kufahamu vitu vingi kutokana na huyu Ochu Kibos. Fuatana nami. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba niko na Ochu Kibos ambaye amekuja kutambulisha ngoma yake mpya tukiwa tunaelekea katika kufunga funga mwaka, au sio? Ngoja nimkaribishe afu uje kumuelewa nani Ochu Kibos. Bwana, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Kwa majina kabisa, maana tunatambua kama Ochu Kibos lakini hatujui jina lako kabisa, the real name Ochu Kibos au limetokea au ndio hilo hilo unalopewa wazazi?
Kwa majina kabisa naitwa Asumani Dimoso, ndo majina ambayo nimezaliwa nayo, ndo majina nilopewa na baba na mama. Ochu Kibosi limekuja kwa sababu mimi naitwa Asumani, kifupi cha Asumani ni Ochu. Alafu kwenye Kibosi nimejua kipindi niko chuo pale na washikaji, jina la Kibosi limetokea chuo. Umeona? Kwa tulikuwa tukikaa kwenye story, mimi kila kitu nikiongea tunasema mwanangu Kibosi zaidi yani. So kila nikiongea Kibosi zaidi, kwa washikaji wakawa wananiita Osmani Kibosi. Hapo bado sijajipa Ochu Kibosi. Umeona? 2019, sababu mimi chuo nianza 2018. 2019 nilivyokuwa serious kwenye muziki, nikaona basi haina haja, ngoja nichukue tu Ochu Kibosi, hii Ochu niunganishe na ile Kibosi ndio jina langu la usanii. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kwa rafiki zangu kuweza kunisupport na kulitambua kwa haraka.
Wanasemaga kwamba Tanzania kuna kamsemo fulani hivi, yani ukitaka kupewa jina kubwa au majina makubwa, basi ukitaka kuyapata ndani ya Tanzania utasikia oya mheshimiwa, bosi, lakini ukiangalia mtu mwenyewe ile sio bosi, majina fulani hivi hapo watu wanapewa pewa. Kwa hiyo jamaa naye ilikuwa ni kama hivyo ilivyotokea ndani ya Tanzania, jinsi gani tunavyopeana majina makubwa makubwa. Labda Ochu Kibos mziki alianza mwaka gani na hadi sasa hivi Ochu Kibos ana ngoma ngapi? Tunataka tufahamu.
Ochu Kibosi mziki rasmi mimi nimeanza 2019. Ndio nimeanza mziki. Mimi mpaka sasa hivi na ngoma 5. Na ngoma 5 ambazo mpaka sasa hivi nimezifanya mpaka kufikia mwaka 2021 tunaufunga na ngoma 5 ambazo nimezifanya mimi mwenyewe nje ya collaborations. Yeah.
Na katika hizo ya kwanza inaitwaje, ya pili, ya tatu, ya nne na hiyo ya tano?
Ya ngoma ya kwanza ya Ochu Kibosi kabisa inaitwa Spear. Ni trap. Yeah, ngoma ya kwanza nilianza na kubengi, watu wengi wakajua nitakuja kwa mfumo huo. Yeah, ngoma ya pili uchafuka kuruka sana. Vibe kubwa nini unajua. Yeah, ngoma ya pili inaitwa Njoo.
Ulikuwa unamuita nani? Njoo maana njoo, unajua kama kitu fulani hivyo nakiita.
Njoo yani ngoma ambayo tulilalamika yani kuhusu mapenzi yani.
Ushaitendwa ndugu yangu.
Hapana, yani nilimwimbia mtoto yani kama ndo namuapproach yani.
Wewe umemsikia bwana? Unajua watu wengi wanakuwa wanajaribu kama kuescape, lakini the real life linakuwa unajielezea, yani ile ukweli wa maisha unakuwa unajielezea kwamba wasanii wengi wanakuwa wanaimba kitu ambacho kimewakuta katika maisha yao, ingawa hajataka kusema kwamba njoo inakuwaje kuwaje, ingawa anazungumza mapenzi. Twende ngoma nyingine.
Ngoma ya tatu inaitwa Nipo Vizuri. Hiyo ilitoka 2020 mwishoni. Hiyo ndio kidogo nayo hii ndio ilinifanya kidogo hata watu wengi waweze kunitambua. Mpaka sasa watu wananijua Ochu Kibosi. Sababu Mungu alijalia, alhamdulillah, tulitolea na video kabisa. Yeah, na tunashukuru ilienda, iliweza kusogea kitaa, watu wakanitambua kutokana na message ilikuwepo humo. Tujitahidi kidogo kufanya kitu kizuri cha kipekee. Alhamdulillah, Mungu kajalia, nyimbo ilienda, watu kitaa wakaitambua tambua. Hata chooni pale nilipokuwepo watu wengi sana waliitambua, waliisikiliza. Hata nikutana nao kwa wananipa hongera, bwana, tumeona bwana, hongera kwa kufanya kitu kidogo. Yeah.
Labda unaweza ukampa kidogo kionjo mtazamaji anayekutazama sasa hivi ili naye basi aweze kusogea kama wengine walivyoweza kuweza kutambua na aweze kukutambua sasa hivi.
Cha hiyo nyimbo ya Njoo au verse yote hiyo?
Yeah, hiyo hiyo ambayo ikufanya usogee.
Nje. Nipo vizuri.
Kweli maisha sasa hivi hakuna mtoto, miaka 12 kitandani kama dodo. Nikikumbuka zile za mina tupogo, mpaka kupe show lazima utoke jando.
Hey, nafsi
Mabibo Sound.
Kweli maisha sasa hivi hakuna mtoto, miaka 12 kitandani kama dodo. Nikikumbuka zile za mina tupogo, mpaka kupe show lazima utoke jando. Masista du mjini wanapiga vizinga, tunawazalisha mpaka wachenji tabia, tunawakomoa yani tunawakanyagia, nyifanye anunda sana mpalange tunapitia. Masista du mjini wanapiga vizinga, tunawazalisha mpaka wachenji tabia, tunawakomoa yani tunawakanyagia mpaka yeah, man, hivyo.
Asante sana. Huyo ndio Ochu Kibos akijaribu kupalaza fulani hivi amazing vitu fulani hivi. Ni nyimbo ambayo imeweza kumsogeza, ni wimbo ambao umeweza kumsogeza katika tasnia yake ya muziki. Yeye ni msanii ambaye ameanza 2019, lakini leo hii hadi kufika leo 2021, na leo hii bwana amekuja kudondosha kibao chake ambacho cha 4 kuja kutambulisha wewe ndugu mtazamaji wa Mkomi TZ ndani ya Flavor za Bongo uweze kuelewa. Hiyo ni moja ya flavor ambayo ameweza kukupa kidogo tu uweze kupata. Ni nyimbo gani ambayo leo hii umekuja nayo ili watazamaji basi waweze kuifahamu ambao unataka kuitambulisha? Maana tunaelekea kufunga mwaka unajua. Kwa lazima uweze kufunga mwaka na kitu ambacho hata watazamaji watasema ah, jamaa kweli hatari sana. Au kabla hapo kulikuwa na nyimbo nyingine
Katikati hapo kweli tuliachia nyimbo moja kwa inaitwa Mama, za kumsifia mwanamke, kumuelezea mwanamke kapitia changamoto nyingi, na ni historia kweli. Nimeandika kutokana na story ambayo nilisikia na niliweza kumsifia mwanamke huyo mama yake sasa jamaa, umeona, kutokana na changamoto alizopitia, sababu dogo alikataliwa kipindi mamake yuko na ujauzito. Umeona, yani mamake pia na ujauzito, baba aliacha barua akamwambia, bwana mtoto ukijifungua itakuwa ni zawadi yako. Umeona, afu baba akaondoka kabisa. Kaacha familia akaenda na mishe zake. Kwa hiyo dogo alisomeshwa na mama mpaka anakuwa mpaka mtu mzima sasa hivi anajitambua, mama ndio alikuwa anafanya kila kitu kwake. Kwa hiyo ile niliandika kutokana na story ambayo imetokea katika jamii yetu, sio kwamba ilinikuta mimi, hapana. Nilimsifia mwanamke kutokana na nilichokisikia mimi yani.
unaweza ukamsifia kama ulivyomsifia kwenye muziki?
Mwanamke kwa verse
Hivyo hivyo. Kitu gani tunaweza kukifanya kama sio kupiga verse?
Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na ardhi. Asante Baba kwa kumlinda mamangu mzazi. Maisha kama fumbo, mjinga hawezi tambua, mwizi wa kunde mashuzi umuumbua. Kipindi huna haso siwezi hata kusema, ukafanya kila kitu niishi maisha vema. Kuzalika hukujali wakakuita bachela, wengine singomaza ukakosa la kusema. Kuzaa sio kupata, kumbuka ndo pointi yake. Mtoto zadi yako nakumbuka maneno yake. Maisha mapambano, ukamwacha hende zake, na kakukejeli sana pamoja na demu wake. Siwezi hata kusema, siwezi hata kunena, siwezi hata kulala nikikumbuka cha kufanya, ila kukata tamaa peke yako kasimama, ukafocus na maisha ukawacha na zao drama. Yeah, man.
Ya, huyo ndio Ochu Kibos akijaribu kumsifia mwanamke au mama. Unajua wababa wengi wamekuwa katika hizi zama za katikati, tumekuwa na masingo maza wengi sana, hadi mwisho wa siku unakuta nyimbo nyingi watu wanaimba za kumsifia mwanamke au za kumsifia mama huyu ambaye mama kupambana basi na kumweza kumlea huyu mtoto mpaka kuweza kufikia kutimiza ndoto zake. Baada ya hapo kitu gani tena kiliendelea?
Baada hapo kutoa ngoma ya mama, umeona, na tulitaka kuifanya ngoma mama production yake iwe kubwa kidogo, sema kutokana na budget, si unajua tena budget tunazungumzia mambo ya kwenda mtonyo, mambo ya kwenda sawa, ila muda wote video ya mama inaweza ikaachiwa. Umeona, sababu kila kitu kiko kishaisha, lakini kuna mambo fulani ya kwenda sawa, sababu director anasema kuna vipande vile za kuungua. Umeona, kwa hiyo Mungu akijalia muda wote nibakia kitu kidogo sana tunaweza tukamalizia muda wote video inaweza ikaachiwa ya mama. Kwa hiyo baada hapo mama ilitoka mwaka huu 2021. Ndio imetoka mama mwezi wa 7. Kwa mwezi huu wa 12 imepita miezi kama mitano sasa hivi ndio tumeachia nyimbo kufungia mwaka inaitwa Asante. Na tumeweza kueleza makuu yake, umeona, tukatumia jamii yetu, vijana kama sisi ambavyo tunavyoreact sana katika maisha, tunajifanya sisi tuko juu nini, na unajua ujana unatuzuzua sana. Kwa hiyo nimeweza kuelezea na nimeweza kukataza mambo fulani, tuheshimu hata wazazi wetu ili tuweze kuona ufalme. Umeona?
Kwa hiyo nimeweza kumshukuru Mungu kidesign hiyo, kumwambia asante mpaka nilipofikia hapa tunafunga mwaka Ochu Kibos, kwamba mwendelezo wake sio mbaya na vile vile kuna vitu vingi kanifanyia upande wangu mimi nimeweza kumshukuru. Pia hata wewe unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu alivyofanyia hata kama ni kidogo. Sababu
Unaweza ukampa kidogo huyu mtazamaji anayekutazama sasa hivi na wakati huu kionjo kidogo akaweza kuona kwa namna gani unamshukuru Mungu.
Ya another day nayo hina mambo mengi, ushukuriwe Mungu hadi leo nipo hivi. Wachawi ni wengi tena wanakuja spidi, siwezi kupambana sababu wewe ndo mshindi. Pesa nangamiza watu kwenda ibadani, tunaenda chachi sababu ya peace kali, tunathamini muda sababu kusaka pesa, wala hatuwazi siku tukitangulia. Tunabaguana wazee mpaka vijana, tunasengenyana hadi nyumba za ibada. Shetani katawala kila mtaa kila kona, ukifanya mema sasa hivi unaonekana mshamba, ukifanya ufila huni hapo unaonekana mjanja. Siku ya kulitando siku ya kusimama, usiseme sana mpangaji ni Mungu Baba. Siwezi kula
Kama angeamua nisingekuwepo leo. Kama angeamua nisingekuwepo leo. Asante, asante Mungu Baba, asante, asante kwa uzima.
yote ni sawa.
Tayari sana, ngoja mtazamaji akaicheki YouTube afu mwisho wa siku ataweza kufahamu kitu gani au kitu gani ambacho umekiweka kule, maana ukimaliza uondo wote atasema tayari alishamaliza pale, alishapiga kila kitu akamaliza. Mtazamaji wa Mkomi TZ, kama ulivyoweza kumsikia Ochu Kibos akijaribu kuelezea, akijaribu kukuambia, akijaribu kuelezea kinaga ubaga kutokana na ngoma yake ambayo alikuja kutambulisha siku ya leo ya asante, akijaribu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi, kwa vitu vingi. Kama nilivyosema, na wewe nakuachia swali, je, na wewe unamshukuru kitu gani huyu muumba wetu wa mbingu na nchi ambaye ametupa uhai kuanzia Januari hadi leo, miaka yote hiyo ametupa uzima. Je, unamwambia kitu gani Mungu asante? Ochu Kibos ameamua kumwambia Mungu asante katika namna ambayo amejaribu kuchana verse yeye mwenyewe. Ukiingia YouTube basi utaweza kupata huo wimbo. Labda Ochu Kibos, watu wakitaka kupata ukiachana YouTube na sehemu nyingine, na YouTube wanakupata katika jina gani au leo Ochu Kibos, nataka uwaelezee namna gani wanaweza kukupata kama Ochu Kibos.
Ya YouTube natumia Ochu Kibos TZ. Kwa hiyo ukisearch Ochu Kibos TZ ndo akaunti yangu ya YouTube. Ya, kuja kwenye platform zingine kama ambazo natumia kwa sasa, Boomplay service tumii sababu bado kuna tatizo kwenye akaunti yangu. Lakini Audiomack unaweza kupata ngoma zangu zote ambazo nishafanya. Kwa hiyo ukiingia Audiomack cheki Ochu Kibos, utakuwa umetisha sana. Utapata ngoma zangu zote pale.
Ya, kama ulivyoweza kumsikia Ochu Kibos anapatikana YouTube, unaandika Ochu Kibos TZ. Pale unaweza kuzitazama ngoma zote na pamoja na ngoma hii ambayo tunafungia mwaka ambayo ya kumshukuru Mungu asante. Utaipata ngoma ya mama na utaweza kupata ngoma nyingine ambazo unaweza kufanya hapo nyuma. Labda Ochu Kibos kama Ochu Kibos ana management au Ochu Kibos yupo yeye kama yeye anapambana yeye kama yeye?
Ochu Kibos ana management, yani yeye kama yeye anapata support kwa jamii yake inayomzunguka, wanangu, umeona, ndo ananipa support mpaka hapo nilipofikia, na Mungu ana bless, wazazi wana bless, alhamdulillah tunasogea hivyo, lakini management sina. Yeah.
Wazee wa management, jimbo liko wazi. Ochu Kibos ana management yoyote, hakuna mtu yoyote ana manage, hakuna mtu yoyote ambaye anamsaidia kwa namna moja au nyingine, ukiachana na wazazi wake au jamii inayomzunguka, manake wana washikaji hapa na pale, unajua kitaani nini tunakuwa tunasapotiana, mwanangu unajua ni aje, mwanangu hapa hivi na hivi vile, tunakuwa tunaenda na baadaye tunakuwa nafikia malengo yetu. Lakini ana management yote. Wewe ambaye unatamani basi leo hii kuweza kumsupport Ochu Kibos, basi unaweza kumpata kwa namna moja au nyingine. Atataja namba yake hapo baadaye uweze kumpata kwa namna gani au kwa jinsi gani uweze kufanya naye kazi Ochu Kibos. Labda Ochu Kibos, kabla hatujamaliza nani yetu, unataka kumwambia nini mtazamaji? Kitu gani ambacho unataka kumaliza naye kumwambia huyu mtazamaji anayekutazama wakati huu ndani ya Mkomi TZ? Unataka kumwambia kitu gani ili kwa namna moja au nyingine, sijajua una neno gani ambalo kubwa la kuweza kumshawishi huyu mtazamaji. Najua umemshawishi kwa namna moja au nyingine, lakini neno moja la mwisho kwa mtazamaji.
Yeah, mimi nachoomba aweze kunisupporti, wote wanaotazama waweze kunisupporti kwa pamoja, sababu huyo Ochu Kibos ni Mtanzania, pia ana uwezo wa kufanya kitu, umeona. Kwa naomba muweze kuniamini, muweze kunipa fursa, niweze kuonesha kitu kidogo ambacho niko nacho katika jamii, umeona. Inshallah naamini siku moja nitawakilisha vizuri nchi yetu kimataifa zaidi, kwa sababu uwezo upo Naamini kwamba Mungu ananijalia kipaji hiki. Umeona, siwezi kukifanyia makosa, nitafanya vilivyo kuwakilisha nchi yangu kimataifa. Alhamdulillah kwa sasa hivi tupofikia, sababu hata tulipotoka nyuma tumeanza kama masiara, unajua. Zamani tulikuwa yani unafanya ngoma lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba mwelekeo upo. Umeona watu tunachokifanya wanakiamini, kwa sababu tunajitahidi katika uandishi. Hicho tu, naomba muendelee kunisupport kila siku. Yeah.
Ya Ochu Kibos anasema usimwache, mshike mkono ili aweze kufikia malengo yake. Anatamani kufika juu, anatamani kufika kule ambako wamefika wasanii wengine wakubwa. Lakini atafikaje? Ni wewe kuingia katika YouTube yake, ni wewe kwenda kudownload ngoma zake, ni wewe kumsupport kwa namna moja au nyingine, ni wewe ambaye una uwezo wa kummanage Ochu Kibos, kumchukua na kuweza kumfanyia management na kuweza kufikia malengo yake. Ni wewe tu ambaye unatazama wakati huu na muda huu ambaye unaweza kumfikisha. Sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa na Ochu Kibos, jina langu naitwa Prince Edwin Milinga, ukipenda niite mwana mfalme. Basi namaliza hivi na Ochu Kibos akijaribu kuipiga nyimbo ya Asante, akiendelea kudosha ile verse ya mwisho, ile verse fulani vya amazing, huku tukiwa tunakuaga, tukiwa tunaondoka namna hiyo. Asante sana, endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya Mkomi TZ.
Shukran sana. Yeah, yote ni sawa, siwezi kupingana. Mpangaji ni wewe, siwezi kupingana. Watu wanakufuru lakini bado unawapa. Ndio maana unaitwa Mungu, binadamu asingeweza. Wanaolala njaa si wote wanakukosea. Unafanya kwa sababu pengine wasijepotea. Umeumba matamanio, ukaumba na woga, jinsi tunavyotumia shukrani umeumba na toba. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Mkomi TZ, tunakuaga namna hiyo tukisema bye.
Touch.
Dashed in on the beat.
Another day nayo hina mambo mengi, ushukuriwe Mungu hadi leo nipo hivi. Wachawi ni wengi tena wanakuja spidi, siwezi kupambana sababu wewe ndo mshindi. Pesa nangamiza watu kwenda ibadani, tunaenda chache sababu ya peace kali, tunasamini muda sababu saka pesa, wala hatuwazi siku tukitangulia.